Nakumbuka kabla sijaokoka nilikuwa naona maisha ni kawaida kabisa, na nilikuwa naona maisha yanaenda.
Mm.
Mm.
Sikuwahi kufikiri kwamba adui yuko nyuma yangu, amekusudia namna gani ya kuharibu maisha yangu.
Mm. Mm.
Mm.
Baada ya wokovu nikaanza kupata hali ngumu, maanake nilikuwa naishi na wadada wa kazi.
Mm.
Yaani kila mdada wa kazi nilikuwa nikiishi naye, mtumishi, yani sielewi ni kwa ajili ya asili ya kuzaliwa.
Mm.
Yes, alikuwa ni mchawi.
Ah.
Mm.
Yaani kila ukimleta
Kila mdada wa kazi naishi naye alikuwa ni
Mm.
Irene, zamani tunacheza zile karata wakati shule,
mchawi.
Mm.
kuna karata za makwenzi zile. Unaambiwa chagua, ukichagua kila unachagua konzi 100.
Alafu
Kila ukichagua konzi 100.
hiyo mpaka hata kama ukilia mpaka makonzi yaishi.
Ndio hii hapa.
Mhm.
Kwa hiyo kila unamleta mchawi, fundi.
Ni mchawi, yes, ni fundi.
Mm.
Hey.
Lakini wakati ndio nimeokoka sasa,
Mm.
Mm.
ndio nikawa nasikia yale mafundisho ya baba, akawa nafundisha asili ya kuzaliwa, namna inavyotesa.
Mm.
Mm.
Nikaja ngagundua, nikafikiria babangu mimi alikuwa hakubali kurudi kwao, alikuwa hataki kwenda kwao.
Mm.
Yaani tulikuwa tunaishi tuko Mwanza, lakini nyumbani ni Kemondo tu hapo Bukoba,
Mm.
Mm.
lakini hatukuwahi kwenda.
Yaani nyumbani ni kama kituo cha gereza hivi.
Yaani babangu hataki kwenda kwao. Umeona? Lakini mama yake alikuwa ni mchawi sana.
Kwa nini? Okay,
Oh.
Umeelewa?
sasa nimeelewa.
Ambavyo mama bibi alifukuzwa kutoka kijiji kingine.
Mm. Yaani bibi yake, bibi yako wewe,
Ilibidi watu wamuhamishe.
Yaani
watu walipiga mbiu ya mgambo huyu ahame. Alikuwa ni fundi wa kupindukia.
Hatumtaki.
Yaani kule Bukoba wana namna ambavyo kama we ni mchawi
Mm.
Mm.
unakuta migomba yote imedondoshwa. Ukikuta wamekukatia migomba maana yake ni alert kwamba hatukutaki
Ah.
Umebakia wewe.
wewe, ni mchawi, ondoka. Yaani hayo ni masaa wamekupa.
Mm.
Kwa hiyo bibi yangu alihamishwa kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine. Sasa
Na huko ukampokea.
walikuwa hawakumfahamu.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo ndo akawa amehamia Kemondo pale.
Sawa sawa.
Sisi kuna shamba pale Kemondo, unaambiwa hivi lile shamba lina mbuyu mkubwa, alafu kuna nyoka. Acha kabisa kwenye huo mbuyu sasa.
Kwenye huo mbuyu hapo.
Mm.
Okay, sasa wewe
Kwa hiyo mimi nilitembea yaani katika hayo mateso ya kukutana nao wadada. Kwa hiyo baada ya kuokoka, kuwa nasikiliza yale mafundisho ya baba sasa alikuwa akifundisha, ndio nikaanza kuelewa, kumbe haya napita nayo ni kwa sababu ya kule.
Mm. Kwa sababu ya haya.
Okay, nyuki anafuata ua.
Mm.
Yes.
Nyuki anafuata ua. Kwa hiyo kila ukienda unakutana na ninja.
Yeah. Yaani wananikabili. Umeona?
Nini kilitokea baada ya kuona kwamba, yani kitu gani kilichokufanya ufikirie mpaka kwamba fundisho sasa, unajua fundisho likija ili uweze kurealize au kugundua kitu, maana kuna kitu ulikuwa unakutana nacho ambacho si cha kawaida, ndio maana fundisho linakutazamisha kile ambacho unapita nacho.
Mhm.
Kipi sasa?
Baada ya kuokoka sasa, unajua niliokoka Mbagala kwa Mama Sesi.
Mm.
Ndio.
Wakati nimeokoka sasa mwanzoni mwanzoni yale mambo ndio akaanza kutibuka.
Oh, kwa huko nyuma vilikuwa vitu kama
Umeona?
Mwanzo ilikuwa ni
vimepoa.
Sasa nilikuwa sioni.
sawa tu.
Nilikuwa sioni, nilikuwa sijafunguliwa macho.
Ah, ulikuwa hujafunguliwa macho.
Yote hayo nilikuwa naona tu vitu kama sielewi.
Mm.
Huyu dada vipi?
Mm.
Toka anatoka, anaenda. Akija anakuja tena, ni connection ile ile. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuokoka sasa, kipindi hicho Mama Sesi alikuwa ni mama mmoja hivi, alikuwa na
Mm.
Mm.
upendo.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuokoka, walikuwa ukiokoka alikuwa na tabia ya kutuma maskofu au
Naam, hiyo ndio tabia yake.
Mm.
viongozi, wanakuja wanawatembelea, wanawatia moyo.
Tembelea tembelea.
Kwa hiyo wakawa wamekuja wameomba pale. Walipoomba, yule dada alikuwa ni mdogo sana, miaka 15 nakumbuka.
Mm.
15 maana yake mtu kama darasa la 5 la 6 hivi hapo.
15. Yes, yes. Kwa hiyo alipokuwa ni mdogo, mimi nilikuwa namchukulia ni mtoto sana, yani nilikuwa namchukulia kama watoto wangu.
Mm.
Walipoondoka, akaniangalia, akacheka kwa dharau.
He?
Mm.
Akasema, "Ha, mama, eti umeokoka?"
Yaani yeye kwa sababu watu wamekuja kuomba wanasema anakunyali.
Yes. Sasa mimi mpaka nikajishtukia.
Mm.
Nikasema, mbona mtoto ananidharau? Lakini baadaye nikaanza kujiuliza, wewe umepata ujasiri wapi?
Kwanza anajua nini kuhusu wokovu?
Anajua nini kuhusu wokovu? Alafu anaongea hivi kama vile, yani kama nimepotea njia.
Mm.
Basi, mimi nikamwangalia. Kesho yake tena walipopita kuja kuomba pale nyumbani, yani akawa kama yani sasa nikasikia hasira. Nikataka kumuuliza, hivi wewe ni nani wewe mpaka uniulize humu mwako? Cha ajabu nikitaka kumuuliza hiyo nguvu sina.
Mm.
Unakuwa mdogo.
Nakuwa mdogo, eti namuogopa.
Mm.
Siwezi kumkabili.
Mtoto wa miaka 15
Yani sikuelewa ile kitu. Nikikaa peke yangu nasema subiri.
akipita tu na yeye.
Yani akipita na yeye, akipita naweza hata kumuita. Siwezi.
Kwa hiyo ikaenda mwisho wa siku
Unajua nacheka kama mazuri.
Ni walivyoondoka ile siku, nikamwambiaje dada, leo nimechoka, sintaandaa vitafunwa, tutaamka usiku tuandae, alafu saa 11 tukiwaamsha hawa tutakuwa tumeshaweka kwenye oven, vimeshatoka, basi maisha yataendelea, watoto watawahi. Yani ni Mungu tu akawa nikawa kama nimeshtushwa, kwa sababu nililala kama na mawenge ya kwamba nisipitilize. Kwa hiyo nikaamka kabla ya ule muda. Kuamka sasa naenda nimwamshe dada, dada hayupo. Dada hayupo ndani.
Yani,
na hapo
yani
kulikuwa na shamba boy mle ndani au kitu gani?
Sasa Milango tulikuwa tumefunga, alafu hiyo nyumba kabla sijahamia kwenye nyumba yangu nilikuwa naishi Sokota.
na milango mlifunga?
Hiyo nyumba ilikuwa na madirisha ambayo nondo zake zimesukwa hatari.
Sokota si kwa sababu ya watu wanaweza wakakusokota pale, maana wanaweza wakakusokota wale wasokotaji wa Sokota.
Wasokotaji.
Basi, kwa hiyo sasa nikaangalia funguo, tukifunga mlango tunalala nayo sisi chumbani, hatuachi mlangoni. Mlangoni pamefungwa, madirishani hapajakatwa.
Amepitia wapi?
Amepitia wapi? Hapo sasa sijawaza kama ni mchawi.
Kwamba huyu dada ni ninja. Sisi tunasema ninja.
Lakini akili nikasemaje? Au labda yuko vyumbani kwa watoto wangu. Nikaenda kuangalia kule kwenye vyumba vya watoto, hamna mtu. Nikaangalia vyumba vyote, hakuna mtu. Dada ameenda wapi? Sasa mume kumbe ananisikia ninavyohangaika.
Mume wako yupo.
Ehe. Basi nikaita dada, yani ile hofu sasa. Manake nilikuwa na mtoto ambaye nilikuwa nimemwachisha sasa. Nikamwambia je, dada huyu ananisumbua, lala naye. Umeelewa? Ananisumbua, lala naye. Nikampa lale naye siku hiyo. Alafu siku hiyo kumbe akaondoka naye.